Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya mastori ya michezo ndani ya Battle TV kukujuza habari zote za michezo ambazo zimejiri, lakini pia zinapata kume headline sana kwa sasa hivi. Ukumbuke ya kwamba sasa hivi ligi inaendea mwishoni na maseke mengi yanazidi kutokea. Sasa taarifa kubwa ambayo nimeipata leo nikaona hii ni vyema nikuletee mfuatiliaji wa Battle TV ni hii ambayo inamhusu beki kisiki wa Dar es Salaam Young African DICKSON JOB, mmoja kati ya beki tegemezi katika timu ya wananchi, mmoja kati ya beki tegemezi kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Taarifa ya ndani imesemekana ya kwamba DICKSON JOB kwa sasa hivi hana furaha katika timu ya wananchi na anashinikiza kuondoka katika miamba hiyo ya soka nchini Tanzania kwa sababu anakwambia hana furaha. Na za ndani ambazo nimepenyezewa hapa, kikubwa ni kushinikiza madai aongezwe mshahara. Anasema mshahara ambao analipwa na kazi ambayo anaifanya pale Yanga ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anataka kuondoka katika timu hiyo kama endapo hawataweza kumuongezea mshahara mchezaji huyo, beki huyo kisiki. Na moja kati ya vitu ambavyo nimevisikia vya ndani, mtu wangu wa karibu anakuambia kwamba DICKSON JOB kwa sasa hivi moyo wake uko Simba na tayari mabosi wa Simba wameshaanza kuchokoa chokoa kushinikiza mchezaji huyo aongeze spidi, yani aongeze spidi ya madai ili mradi Yanga washindwe kuongeza dau, kupanda dau, kuongeza mshahara ili mradi wekundu wa Msimbazi Simba waweze kumpata beki huyo. Kama unavyojua kwa sasa hivi Simba kwenye beki kuna shida, wengi wanamsema Onyango kama umri umekwenda. Kwa hiyo Simba wanatamani sana kumpata mwamba kama DICKSON JOB, na hivi ambavyo wanaona ya kwamba mambo hayaendi sawa na kwa upande wake wa Yanga, Simba wao wanafurahi, wanaamini ya kwamba mwamba watampata muda wowote. Hizi ni habari za ndani ambazo nimepenyezewa kwamba DICKSON JOB haitaki tena kuchezea timu ya wananchi na moyo wake kwa sasa hivi uko Simba ambao wao wamepanga kumpa mshahara mnono. Hizi ni za ndani ambazo nimekuletea, na kikubwa zaidi, ili mradi uweze kupata habari nyingi zaidi kuhusiana na suala hili, tafadhali unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini kama bado huja subscribe, mradi uweze kupata habari nyingi, na nadhani kubwa zaidi utazipata hapa, kwa sababu hapa ndio za ndani kabisa za chini ya kapeti. Tunazipata kabla ya wote hawajazipata, tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.